الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Alisema udu Allah an yaj'alni urafiqaka fil janna, muombe Allah nijalie niwe urafikuka fil janna, niwe karibu jambi ala jambi, pamoja na wewe katika janna. Mtume anamuuliza wa ghaira dhalika ya Rabia, hakuna kingine zaidi ya hicho unachotaka katika dunia? Akasema mimi nataka udu Allah, niombee kwa Allah. Tizama sahaba waliokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mwingine ya Thawbanu maula Rasulillah anamwambia ya Rasulullah, siku moja anakuja kwa Mtume anasema taghayyara launuhu, rangi yake imebadilika. Thauban maula Rasulillah akamwambia hal bika maradu, na maradhi? Akasema ma bi maradu wala wajhu ya Rasulullah, siwa mimi sina maradhi wala pain yoyote, lakini mimi idha lam araka, kama siyakuona ya Rasulullah, basi hali inanipata ya namna hii. Anasema naenda katika nyumba yangu, naona familia yangu, lakini nakumbuka sijamuona Mtume, siwezi nikakaa mpaka nitoke nikuone, ndio napata qurratu ayun. Basi lakini mimi nakumbuka yaum alqiyama wewe utaingia pamoja na nabiyina katika janna, katika firdausi ala, na mimi nitaingia katika pepo ya chini. Basi Mtume kabla hajazungumza, Jibril alayhi salam akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aya katika suratul Nisa. Allah anasema ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Mtume akamuita Thauban maula Rasulillah, taala njoo, akamsomea hiyo aya kwamba anayemtii Mungu na mtume wake na akamfuata, siku ya Kiyama atakuja pamoja, atakuwa pamoja na nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mmoja anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, katika sahaba, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume akamuuliza madha adata, umekiandalia nini kiyama? Akasema sijaandaa maandalizi yote siwa isipokuwa ana uhibbu Allah wa rasula, mimi nampenda Mungu na mtume. Mtume akasema anta ma man ahbabta, wewe utakuwa na yule aliyompenda yaum kiyama. Anas ibn Malik anasema hakuna kitu kilichotupatia furaha kama kusikia maneno hayo kwamba siku ya Kiyama mtu atakuwa na yule aliyempenda yaum alqiyama. Akasema ana uhibbu Rasulullah, mimi nampenda mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha nampenda Abubakar, kisha nampenda Umar ibn Khattab. Sasa sisi tunapenda watu mashuhuri katika dunia, watu fulani fulani, watu alhasil, wizara, muluku, watu wenye mali nyingi. Yauma alqiyama utakuwa pamoja na wao, wale maplayer au musician unaowapenda wewe kijana wa Kiislamu, utakuwa na wao. Kama utaingia katika moto wa Jahannam, na wewe utaingia katika moto wa Jahannam. Na kama huna mahaba ya kumpenda Mungu na mtume, imani haijakamilika. Siku moja Mtume anamchukua Umar ibn Khattab, anamshika mkono, akamwambia ya Umar. Umar akamwambia ya Rasulullah, anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, ninakupenda wewe, unapendezwa sana kwangu mimi isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume akamwambia la ya Umar, haujaamini ya Umar. Umar akasema anta ahabu ilayya min kulli shay'in hata nafsi, unapendezwa kwangu mimi ya Rasulullah kuliko kila kitu mpaka nafsi yangu. Mtume akasema alana ya Umar, sasa ndio umeamini, sasa ndio umeamini. Lakini ndugu zangu, mapenzi ya kweli, fuata suna zake. Kuna yaumul khamisi, kuna somo watu hawafungi, na huku nasema nampenda Mtume. On Monday Mtume alikuwa anafunga, wewe ufungi. Tarehe 13, 14, 15 Mtume alikuwa anafunga, wewe ufungi. Qiyamu laili, saa 9 usiku Mtume anaamka na swali qiyamu laili. Alhasil, suna nyingi za bwana Mtume, namna ya kula na kulala hatufanyi, halafu unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na haumfuati. Kweli kuna mahaba hapo? Ndugu yangu, isal nafsaka, uliza nafsi yako, mahaba bado. Mtume anasema swalini swala kwa wakati wake, afdalu amali, amali iliyokuwa ni bora zaidi, as-salatu ala waqtiha, swali swala kwa wakati wake katika jamaa. Wewe hutaki kuswali, alafu unasema unampenda Mungu na Mtume, hapo hakuna mahaba ndugu yangu. Katika kuna mwanamke mmoja anatupigia arwaul amthila, anaitwa Sumairaa bintu Qais.
Yeye katika vita vya Uhud kutila zawjuha, mume wake ameuawa, wa akhuha, na ndugu yake, wa abuha, na baba yake. Basi Madina nuia ikatangazwa kutila Muhammadu, mtume amekufa. Basi Madina nzima ikawa ni kilio, watu wanalia, yani siyaha, kelele, watu wanawake wanatoka mbio, wanaume wanatoka mbio. Basi mwanamke mmoja watu wanakutana naye na wanawauliza madha faala Rasulullah, mtume kafanya nini? Wanamwambia kutila zawjuki, mume wako ameuawa. Asema la ubali, madha faala Rasulullah, sema kutila abuki, baba yako ameuawa. Madha, yeye anauliza madha faala, vipi hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wasema kutila akhuki, ndugu yako ameuawa. Kisha mwisho akauliza madha faala Rasulullah, akasema mtume ndio huyu. Basi akamfuata mtume akasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, kullu musibati ba'daka jalal. Haya maneno ukisoma tarehe history utayapata, asema kullu musiba, yani kwa ajili ya mamangu na babangu ya Rasulullah, kila msiba baada yako madamu uko hai, jalalu yani ni swaghiru, ni kidogo. Mwanamke anaonyesha mahaba aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakadha al-ansaru, maansari wakati mtume anafanya hijra anasema Bara'u ibn Malik anasema ma raaitu ansara, sijaona ansari bifarahum bishaiin, kitu kilichowafurahisha ansari farahahum birasulillah, namna walivyofurahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katoka Maka mpaka Madina, akakaa katika Bani Amr ibn Auf, Bani Auf ibn Amri, akajenga Masjid Quba siku wiki mbili, siku 14. Basi wale ansari walikuwa wanatoka wanaingia katika njia ya kuingia Madina, asema yantadhuruna Rasulullah, wakimsubiri mtume, hata idha ishtada alaihim alharu, mpaka jua lilikuwa ni kali juu yao, wasema rajau ila buyutihim. Sasa siku moja wamerudi katika majumba yao, mmoja katika Yahudi akasema tala alaina Muhammad, jaakum Muhammad, Muhammad amekuja. Ansari wakaondoka, wanasema walikuwa takriban 100 500 Ansari 500 wametoka na panga zao wanakuja kumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema hajaona Madina namna ilivyokuwa na nuru kama siku alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Madina ilikuonekana ikiwa na kiza na huzuni kama siku ile alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatoka anasema taala ilayya, wanafungua milango, ya Rasulullah, ingia hapa, fikia hapa. Wanashika ile kamba ngamia ya Mtume. Mtume anawaambia da'uhu innaha ma'mura, iache hiyo ngamia imeamrishwa. Mpaka akaenda katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid ndio ikapiga magoti pale, Mtume akashuka pale kando, akajenga Masjidun Nabawi. Lakini ni suwari arbaul amthila, mifano mizuri inatuonyesha ansaru namna walivyokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya kweli. Bilal bin Rabah alikuwa ni muadhini wa bwana Mtume. Basi wakati amekufa Mtume alikuwa akitoa adhana, anafika katika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi kana sauti na inashindwa kutoka mpaka analia. Watu wakamkataza, sema Bilal ana mahaba ya kumpenda Mtume, anashindwa kutamka wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakamwacha Bilal bin Rabah, akaenda kule Sham. Umar ibn Khattab alienda Sham, akamwambia aina Bilal, Bilal yuko wapi? Aje tuadhinie tukumbuke uhai wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal akaja akatoa adhana. Alivyotoa adhana akafika wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, watu wote wakawa wamelia, mpaka Umar ibn Khattab anasema alitoa machozi, ndevu zake zikaloa machozi. Bilal alikuwa na mahaba ya kumpenda Mtume. Wakati Bilal akiwa mgonjwa kabla hajakufa, mke wake analia, ya musibata, ya musibata, msiba ulioje unanipata, baba watoto anakufa, mume wangu anakufa. Yeye anasema ya farhata, ya furaha iliyoje, ghada alhaki bi ahiba, kesho nakufa nakutana na kipenzi changu Muhammad wa sahibai, na Muhammad na Abi Bakar na Umar ibn Khattab. Wakati anakufa Bilal ibn Rabah, sahaba waliokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine anatupigia arwaul amthila ni nani? Khubayb ibn Adi. Banu Huzail wakati wamemteka wakamuuza kwa Makureshi. Sasa wamemfunga, wamemsulubu katika kule Tanimi kule Maka.
Baada ya kumfunga anasema qataluhu kanu yumathiluna, walikuwa wakimkatakata tilwa baada tilwa, kipande baada ya kipande. Kisha kabla hawajamuua anamuuliza, atuhibbu Muhammada yakun makanaka wa anta naji? Je, unapenda Muhammad awe hapa aadhibiwe au wawe na wewe uokoke? Khubayb ibn Adi akasema la uhibbu an akuna amina fil ahli wa auladi wa anna Muhammad mshaku bishauka, siwezi kupenda mimi niwe na amani na furaha na familia yangu, Muhammad hata adungwe mwiba tu, mwiba. Basi Abu Sufyan bin Harb alikuwa pale, akasema ma raaitu ahada yuhibbu ahadi kama habati ashabi Muhammadi Muhammada, sijaona watu ambao wanampenda mtu na mtu kama mahaba ya masahaba wa mtume wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mahaba haya ndugu zangu tunayo? Hiyo ndio kukamilika kwa imani. Kama hujampenda mtume na wewe imani yako haijakamilika, na sio kumpenda kwa maneno tu. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, Allah anasema wanazungumza katika mdomo tu, lakini hakuna katika moyo. Inatakikana kusema fi'lan, matendo, suna za bwana mtume umeghafilika, haufanyi. Mtume kaamrisha kadha, mtume amefanya hivi, amefundisha hivi katika system ya life, katika maisha yetu wewe hutaki kufanya. Unaulizwa unasema mimi nampenda mtume. Hapo hakuna mapenzi ndugu yangu Muislamu, na imani haijakamilika. Kwa hadithi, dalili hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Zaid asema Hubayb ibn Yazid, Habib ibn Yazid, wakati mtume anampatia barua, anampelekea neno kamtishe Musailamatul Kadhabi, anajidai yeye ni mtume. Basi akampelekea ile, anasema alikuwa kijana mdogo amesilimu, lakini alikuwa na imani na mahaba ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoshikwa yule Musailama akasema nitamuua vibaya, akaita watu wengi wakaja huku anamkatakata kipande kipande, anasema kanu yumathiluna tilwa baada tilwa. Musailama anamuuliza atashhadu anni rasulullah, unashuhudia mimi Musailama ni mtume wa Mungu kama Muhammad alivyokuwa mtume wa Mungu? Yeye anasema inna fi udhunayya samma la asma'u mimma taqulu, masikio yangu yameziba sisikii unasemaje. Akiulizwa watashhadu anna Muhammad rasulullah, unashuhudia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Anasema naam, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Anakatwa mpaka anakufa Khubayb ibn Adi, na anasema Habibu ibn Yazid. Tizama sahaba walivyokuwa na mahaba ya kumpenda mtume. Leo unasikia mtume amedhalilishwa sehemu fulani, hata mtu hata ile athari katika moyo hakuna. Wewe unaendelea na life kama kawaida, hata ile kusikitika au kulaani kitendo hicho hakuna. Leo unasema unamfuata Mtume Muhammad, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sunna zake hutaki kufuata. Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu pia anatupigia arwaul amthila. Mwanzo katika istidhafu, watu wanafanya dhuafa kule Maka, yeye ametoka na jamaa min sahaba katika Kaabatul Musharrafa, akasimama juu ya Al-Kaaba akatoa da'wa, akawalingania watu taalu ila al-islam, taalu ila al-falah, taalu ila an-najah. Asema faqamu al-mushrikuna alayhi faasbahu yadribunahu, mushrikuna wa Maka wakasimama wakaanza kumpiga tena, akasema wakasema Ibn Abi Quhafa asbaha majnun, amekuwa ni wazimu. Kuna mmoja katika mshirikuna wa Maka anaitwa Utbatu Rabia. Utbatu Rabia akawa anampiga bina alayhi viatu vyake mpaka la yurafu anfu, yani wajhuhu wala tamu bidami, uso wake umejaa damu mpaka faughmia Abu Bakar, akawa amezimia Abu Bakar. Wakambeba wakampeleka katika nyumba yake, amezimia Abu Bakar. Sema kabila lake Abu Bakar Banu Taimi, wanasema kama takufa Abu Bakar laqtulanna Utba, tutamua yule Utba Rabia. Basi akaja baba yake Abu Bakar Abi Quhafa akawa anampangusa ile damu. Basi Abu Bakar alipopata fahamu tu akauliza madha faala Rasulullah, vipi hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja mama yake Abu Bakar anaitwa Ummu Salma, anaitwa Salma Ummul Khair, Salma. Basi alipokuja wanamwambia kunywa maji, kula chakula. Abu Bakar akasema la ashrabu wala at'amu hatta ara Rasulullah, si chakula wala kunywa maji mpaka nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi?
Wakamwita Ummu Jamili, anaitwa Fatima bintu Khatabi. Fatima bintu Khatabi dada yake na Umar ibn Khatabi. Akaja wakambeba, akaenda ile mutaka, anatumia fimbo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona sema faraqa qalbu, akamhurumia Mtume akasimama, asema fasbaha yuqabbiluhu wa yu'anniku. Mtume akamkumbatia akawa anambusu Abu Bakar, asema hadha ma khiftu alayka, hii ndio nimekuogopea Abu Bakar. Abu Bakar akasema ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ma bi lasu laysa bi basu, sina ubaya wowote madumta uko hai. Mahaba ya sahaba waliokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekataa chakula kila kitu mpaka muone Mtume. Katika ghari Thauri, ile pango ile, Mtume anataka kuingia, Abu Bakar akamkataza. Akaingia akaona kuna mashimo, akadhani hapa kuna nyoka, akachukua kilemba chake Abu Bakari akaziba yale mashimo, akabakia mashimo mawili, akafunika na miguu, akaambia udkhul ya Rasulullah, ingia. Mtume akaingia. Nini? Nyoka isiye ikamuma yeye mume yeye Abu Bakar. Namna walivyokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume. Umar anasema maisha yangu yote nilitamani. Pia Ibn Ka'b anasema ud'u Allah an yaj'alni urafiqaka fil janna, muombe Allah nijalie niwe urafikuka fil janna, niwe karibu jambi na ala jambi, pamoja na wewe katika janna. Mtume anamuuliza aw ghaira dhalika ya Rabia, hakuna kingine zaidi ya hicho unachotaka katika dunia? Akasema mimi nataka udu Allah, niombee kwa Allah. Tizama sahaba waliokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mwingine ya Thawbanu maula Rasulillah anamwambia ya Rasulullah. Siku moja anakuja kwa Mtume anasema taghayyara launuhu, rangi yake imebadilika. Thauban maula Rasulillah akamwambia hal bika maradu, na maradhi? Akasema ma bi maradu wala waj'u ya Rasulullah, siwa mimi sina maradhi wala pain yoyote, lakini mimi idha lam araka, kama siyakuona ya Rasulullah, basi hali inanifuata ya namna hii. Anasema naenda katika nyumba yangu, naona familia yangu, lakini nakumbuka sijamuona Mtume, siwezi nikakaa mpaka nitoke nikuone, ndio napata qurratu ayun. Basi lakini mimi nakumbuka yaum alqiyama wewe utaingia pamoja na nabiyina katika janna, katika firdausi ala, na mimi nitaingia katika pepo ya chini. Basi Mtume kabla hajazungumza, Jibril alayhi salam akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aya katika suratul Nisa. Allah anasema ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Mtume akamwita Thauban maula Rasulillah, taala njoo, akamsomea hiyo aya kwamba anayemtii Mungu na mtume wake na akamfuata, siku ya Kiyama atakuja pamoja, atakuwa pamoja na nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mmoja anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, katika sahaba, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume akamuuliza madha adata, umekiandalia nini kiyama? Akasema sijaandaa maandalizi yote siwa isipokuwa ana uhibbu Allah wa rasula, mimi nampenda Mungu na mtume. Mtume akasema anta ma man ahbabta, wewe utakuwa na yule aliyompenda yaum kiyama. Anas ibn Malik anasema hakuna kitu kilichotupatia furaha kama kusikia maneno hayo kwamba siku ya kiyama mtu atakuwa na yule aliyempenda yaum alqiyama. Akasema ana uhibbu rasulullah, mimi nampenda mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha nampenda Abubakar, kisha nampenda Umar ibn Khattab. Sasa sisi tunapenda watu mashuhuri katika dunia, watu fulani fulani, watu alhasil, wizara, muluku, watu wenye mali nyingi. Yauma alqiyama utakuwa pamoja na wao, wale maplayer au musician unaowapenda wewe kijana wa Kiislamu, utakuwa na wao. Kama utaingia katika moto wa Jahannam, na wewe utaingia katika moto wa Jahannam. Na kama huna mahaba ya kumpenda Mungu na mtume, imani haijakamilika. Siku moja Mtume anamchukua Umar ibn Khattab, anamshika mkono, akamwambia ya Umar. Umar akamwambia ya Rasulullah, anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, ninakupenda wewe, unapendezwa sana kwangu mimi isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume akamwambia la ya Umar, haujaamini ya Umar. Umar akasema anta ahabu ilayya min kulli shay'in hata nafsi, unapendezwa kwangu mimi ya Rasulullah kuliko kila kitu mpaka nafsi yangu. Mtume akasema alana ya Umar, sasa ndio umeamini, sasa ndio umeamini. Lakini ndugu zangu, mapenzi ya kweli, fuata suna zake.
Kuna yaumul khamisi, kuna somo watu hawafungi, na huku nasema nampenda Mtume. On Monday Mtume alikuwa anafunga, wewe ufungi. Tarehe 13, 14, 15 Mtume alikuwa anafunga, wewe ufungi. Qiyamu laili, saa 9 usiku Mtume anaamka na swali qiyamu laili. Alhasil, suna nyingi za bwana Mtume namna ya kula na kulala hatufanyi, halafu unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na haumfuati. Kweli kuna mahaba hapo? Ndugu yangu, isal nafsaka, uliza nafsi yako, mahaba bado. Mtume anasema swalini swala kwa wakati wake, afdalu a'mali, amali iliyokuwa ni bora zaidi as-salatu ala waqtiha, swali swala kwa wakati wake katika jamaa. Wewe hutaki kuswali, alafu unasema unampenda Mungu na Mtume, hapo hakuna mahaba ndugu yangu. Katika kuna mwanamke mmoja anatupiga arwaul amthila, anaitwa Sumairaa bintu Qais. Yeye katika vita vya Uhud kutila zawjuha, mume wake ameuawa, wa akhuha, na ndugu yake, wa abuha, na baba yake. Basi Madina nuia ikatangazwa kutila Muhammadu, mtume amekufa. Basi Madina nzima ikawa ni kilio, watu wanalia, yani siyaha, kelele, watu wanawake wanatoka mbio, wanaume wanatoka mbio. Basi mwanamke mmoja watu wanakutana naye na wanawauliza madha faala Rasulullah, mtume kafanya nini? Wanamwambia kutila zawjuki, mume wako ameuawa. Asema la ubali, madha faala Rasulullah, sema kutila abuki, babako ameuawa. Madha, yeye anauliza madha faala, vipi hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wasema kutila akhuki, ndugu yako ameuawa. Kisha mwisho akauliza madha faala Rasulullah, akasema mtume ndio huyu. Basi akamfuata mtume akasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, kullu musibati ba'daka jalal. Haya maneno ukisoma tarehe history utayapata, asema kullu musiba, yani kwa ajili ya mamangu na babangu ya Rasulullah, kila msiba baada yako madamu uko hai, jalalu yani ni swaghiru, ni kidogo. Mwanamke anaonyesha mahaba aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakadha al-ansaru, maansari wakati mtume anafanya hijra, anasema Bara'u ibn Malik anasema ma raaitu ansara, sijaona ansari bifarahum bishaiin, kitu kilichowafurahisha ansari farahahum birasulillah, namna walivyofurahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katoka Maka mpaka Madina, akakaa katika Bani Amr ibn Auf, Bani Auf ibn Amri, akajenga Masjid Quba wiki mbili, siku 14. Basi wale ansari walikuwa wanatoka wanaingia katika njia ya kuingia Madina, asema yantadhuruna Rasulullah, wakimsubiri mtume, hata idha ishtada alaihim alharru, mpaka jua likuwa ni kali juu yao, wasema rajau ila buyutihim. Sasa siku moja wamerudi katika majumba yao, mmoja katika Yahudi akasema talaa alaina Muhammad, jaakum Muhammad, Muhammad amekuja. Ansari wakaondoka, wanasema walikuwa takriban miatu khamsamia Ansari 500 wametoka na panga zao wanakuja kumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema hajaona Madina namna ilivyokuwa na nuru kama siku alivyoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Madina ilikuonekana ikiwa na kiza na huzuni kama siku ile alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatoka anasema taala ilayya, wanafungua milango, ya Rasulullah, ingia hapa, fikia hapa. Wanashika ile kamba ngamia ya Mtume. Mtume anawaambia da'uhu inaha ma'mura, iache hiyo ngamia imeamrishwa. Mpaka akaenda katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid ndio ikapiga magoti pale, Mtume akashuka pale kando, akajenga Masjidu Nabawi. Lakini ni suwari arbaul amthila, mifano mizuri inatuonyesha ansaru namna walivyokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya kweli. Bilal ibn Rabah alikuwa ni muadhini wa bwana Mtume. Basi wakati amekufa Mtume alikuwa akitoa adhana, anafika katika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, basi kana sauti na inashindwa kutoka mpaka analia. Watu wakamkataza, sema Bilal ana mahaba ya kumpenda Mtume, anashindwa kutamka wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wakamwacha Bilal ibn Rabah, akaenda kule Sham. Umar ibn Khattab alienda Sham, akamwambia aina Bilal, Bilal yuko wapi? Aje tuadhinie tukumbuke uhai wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal akaja akatoa adhana. Alivyotoa adhana akafika wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, watu wote wakawa wamelia, mpaka Umar ibn Khattab anasema alitoa machozi.
Ndevu zake zikaloa machozi. Bilal alikuwa na mahaba ya kumpenda Mtume. Wakati Bilal akiwa mgonjwa kabla hajakufa, mke wake analia, ya musibata, ya musibata, msiba ulioje unanipata, baba watoto anakufa, mume wangu anakufa. Yeye anasema ya farhata, ya furaha iliyoje, ghada alhaki bi ahiba, kesho nakufa nakutana na kipenzi changu Muhammad wa sahibai, na Muhammad na Abi Bakar na Umar ibn Khattab. Wakati anakufa Bilal ibn Rabah, sahaba waliokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine anatupigia arwaul amthila ni nani? Khubayb ibn Adi. Banu Huzail wakati wamemteka wakamuuza kwa Makureshi. Sasa wamemfunga, wamemsulubu katika kule Tanimi kule Maka. Baada ya kumfunga anasema qataluhu kanu yumathiluna, walikuwa wakimkatakata tilwa baada tilwa, kipande baada ya kipande. Kisha kabla hawajamuua anamuuliza, atuhibu Muhammada yakun makanaka wa anta naji? Je, unapenda Muhammad awe hapa aadhibiwe au wawe na wewe uokoke? Khubayb ibn Adi akasema la uhibbu an akuna amina fil ahli wa auladi wa anna Muhammad mshaku bishauka, siwezi kupenda mimi niwe na amani na furaha na familia yangu, Muhammad hata adungwe mwiba tu, mwiba. Basi Abu Sufyan bin Harb alikuwa pale, akasema ma raaitu ahada yuhibbu ahadi kama habati ashabi Muhammadi Muhammada, sijaona watu ambao wanampenda mtu na mtu kama mahaba ya masahaba wa mtume wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mahaba haya ndugu zangu tunayo? Hiyo ndio kukamilika kwa imani. Kama hujampenda mtume na wewe imani yako haijakamilika, na sio kumpenda kwa maneno tu. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, Allah sema wanazungumza katika mdomo tu, lakini hakuna katika moyo. Inatakikana fi'lan, matendo, suna za bwana mtume umeghafilika, haufanyi. Mtume kaamrisha kadha, mtume amefanya hivi, amefundisha hivi katika system ya life, katika maisha yetu wewe hutaki kufanya. Unaulizwa unasema mimi nampenda mtume. Hapo hakuna mapenzi ndugu yangu Muislamu, na imani haijakamilika. Kwa hadithi dalili, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Zaid asema Hubayb ibn Yazid, Habib ibn Yazid, wakati mtume anampatia barua, anampelekea neno kamtishe Musailamatul Kadhabi, anajidai yeye ni mtume. Basi akampelekea ile, anasema alikuwa kijana mdogo amesilimu, lakini alikuwa na imani na mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoshikwa yule Musailama akasema nitamuua vibaya, akaita watu wengi wakaja huku anamkatakata kipande kipande, anasema kanu yumathiluna tilwa baada tilwa. Musailama anamuuliza atashhadu anni rasulullah, unashuhudia mimi Musailama ni mtume wa Mungu kama Muhammad alivyokuwa mtume wa Mungu? Yeye anasema inna fi udhunayya sama la asma'u mimma taqulu, masikio yangu yameziba sisikii unasemaje. Akiulizwa watashhadu anna Muhammad rasulullah, unashuhudia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Anasema naam, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Anakatwa mpaka anakufa Khubayb ibn Adi, na anasema Habibu ibn Yazid. Tizama sahaba walivyokuwa na mahaba ya kumpenda mtume. Leo unasikia mtume amedhalilishwa sehemu fulani, hata mtu hata ile athari katika moyo hakuna. Wewe unaendelea na life kama kawaida, hata ile kusikitika au kulaani kitendo hicho hakuna. Leo unasema unamfuata Mtume Muhammad, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sunna zake hutaki kufuata. Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu pia anatupigia arwaul amthila. Mwanzo katika istidhafu, watu wanafanya dhuafa kule Maka, yeye ametoka na jamaa min sahaba katika Kaaba musharrafa, akasimama juu ya Al-Kaaba akatoa da'wa, akawalingania watu taalu ila al-islam, taalu ila al-falah, taalu ila an-najah. Asema faqamu al-mushrikuna alayhi faasbahu yadribunahu, mushrikuna wa Maka wakasimama wakaanza kumpiga tena, akasema wakasema Ibn Abi Quhafa asbaha majnun, amekuwa ni wazimu. Kuna mmoja katika mshirikuna wa Maka anaitwa Utbatu Rabia. Utbatu Rabia akawa anampiga bina alayhi viatu vyake mpaka la yurafu anfu, yani wajhuhu mulatamu bidami, uso wake umejaa damu, mpaka faughmiya Abu Bakar, akawa amezimia Abu Bakar.
Wakambeba wakampeleka katika nyumba yake, amezimia Abu Bakari. Sema kabila lake Abu Bakar Banu Taimi, wanasema kama takufa Abu Bakari laqtulanna Utba, tutamuua yule Utba bin Rabia. Basi akaja baba yake Abu Bakar Abi Quhafa, akawa anampangusa ile damu. Basi Abu Bakar alipopata fahamu tu akauliza, madha faala Rasulullah, vipi hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja mama yake Abu Bakar anaitwa Ummu Salma, anaitwa Salma Ummul Khair, Salma. Basi alipokuja wanamwambia kunywa maji, kula chakula. Abu Bakar akasema la ashrabu wala at'amu hatta ara Rasulullah, si chakula wala kunywa maji mpaka nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi? Wakamuita Ummu Jamili, anaitwa Fatima bintu Khatabi. Fatima bintu Khatabi dada yake na Umar ibn Khatabi. Akaja wakambeba, akaenda ile mutaka, anatumia fimbo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona sema faraqa qalbu, akamhurumia Mtume akasimama, asema fa asbaha yuqabbiluhu wa yu'anniku. Mtume akamkumbatia akawa anambusu Abu Bakar, asema hadha ma khiftu alayka, hii ndio nimekuogopea Abu Bakar. Abu Bakar akasema ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ma bi lasu laysa bi basu, sina ubaya wowote madumta uko hai. Mahaba ya sahaba waliokuwa kimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekataa chakula kila kitu mpaka muone Mtume. Katika ghari Thauri, ile pango ile, Mtume anataka kuingia, Abu Bakar akamkataza. Akaingia akaona kuna mashimo, akadhani hapa kuna nyoka, akachukua kilemba chake Abu Bakari akaziba yale mashimo, akabakia mashimo mawili, akafunika na miguu, akaambia udkhulu ya Rasulullah, ingia. Mtume akaingia. Nini? Nyoka isiye ikamuma yeye mume yeye Abu Bakar. Namna walivyokuwa na mahaba ya kumpenda Mtume. Umar anasema maisha yangu yote nilitamani
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.